Tumeona jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mataifa mbalimbali katika kutafuta chanjo juu ya kupambana na virusi vya corona. Ni jambo lenye kutia faraja kwamba chanjo imeweza kupatikana katika kipindi kifupi na mataifa ambayo yana uwezo mkubwa wa kiuchumi tayari tumeona yakihamasisha wananchi wake kujitokeza na kuchanja au kuchoma chanjo ya corona. Hata hivyo, kwa muda sasa toka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya kueleza dhamira yake ya kuleta chanjo nchini na kuwahamasisha wananchi kujitokeza kuchanja na matamko mbalimbali ambayo tumeona yakitolewa na serikali, bado kumekuwa na kauli au yamejitokeza maneno ya sio kuwa na ithibati ya kisayansi. Wote tunafahamu janga la corona ni janga ambalo linahitaji utashi wa kisayansi, na tumekuwa tunaona Wizara ya Afya wakiwa mstari wa mbele sasa, tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kutueleza na kutuhamasisha kuchukua tahadhari zote za kujikinga na corona kama kuvaa barakoa, kunawa maji yanayotiririka na vitu vingine kama hivyo. Lakini yameibuka maneno mengi na kumekuwa kuna mjadala mrefu unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii wa je, tuchanje, tusichanje? Watu wengine tumepata kumsikia mbunge wa Kawe, Mheshimiwa Josephat Gwajima, kupitia kanisa lake la Ufufuo na Uzima, maana ni askofu pia, akiwahamasisha watu kuto kuchanja, kwamba wakichanja watakufa, na wanaohamasisha watu kuchanja chanjo ya corona wao pia watakufa. Sisi kama Ngome ya Vijana tumesikitishwa sana na kauli ya mwakilishi wa wananchi. Tunaamini chanjo iliyoletwa nchini ni salama na ina ufanisi, kwani imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Sisi tunaamini WHO imekuwa mstari wa mbele sana kupambana na janga la corona, na tumeona na Wizara ya Afya imefata zile footsteps za WHO kwenye kupambana na janga hili la corona. Kwa ni msingi huo huo tunayachukua maneno yanayotolewa na baadhi ya watu kuwa chanjo hizi si salama, kwamba zina malengo ya kuangamiza vizazi vyetu, kuwa ni uzushi na propaganda zisizo na msingi, na uzushi na maneno hayo ni hatari na yanapelekewa na jamii kuaminiwa. Sisi kama Ngome tunapenda kutoa rai na ushauri kwa serikali katika kushughulika na suala la chanjo ya virusi vya corona. Sisi tuna mapendekezo yetu makubwa manne. Moja, serikali iwekeze vya kutosha katika utoaji wa elimu ya chanjo. Tumekuwa huko nyuma tunapata chanjo za surua, chanjo za kifua kikuu, na tulikuwa tunaiona Wizara ya Afya inawekeza kwenye kutoa elimu kwa watu wake, kuwaeleza watu wake kwa nini watu wachanje kuhusu surua. Lakini kwenye COVID imekuwa ni tofauti kidogo, na sijui ni kwa nini serikali kupitia Wizara ya Afya wamerudi nyuma kwenye swala la kutoa elimu ya chanjo ya corona, kwa sababu ukizungumza chanjo ya corona kwenye maeneo kama ya Dar es Salaam ni rahisi watu kuelewa umuhimu wa chanjo ya corona kulingana na mazingira na nature. Lakini mtu ambaye yuko Tandahimba unamwambia kuhusiana na chanjo ya corona, anahitaji kupata elimu aelewe kwa nini imekuja chanjo ya corona. Lakini jambo lingine ambao sisi kama Ngome ya Vijana tungependa kuishauri serikali ni serikali kushirikiana na nchi zenye ujuzi na utaalamu wa juu kuliko sisi wa matibabu ya binadamu, uwekeze vya kutosha katika utafiti wa chanjo hapa ili nchi yetu ijitegemee na ijitengenezee uwezo wa kuhudumia Watanzania bila kutegemea hisani ya mataifa mengine. Sisi tumeona Hapa kwenye nchi yetu tuna taasisi nyingi za tafiti. Sisi tunaishauri serikali kama kuna namna, na tunaamini inaweza kufanya, kuwekeza kwenye kufanya tafiti za kutosha juu ya chanjo ya corona, ili chanjo iweze kupatikana kwa wingi ndani ya nchi yetu. Tusisubiri chanjo ya hisani au tusisubiri kwenda kununua chanjo kwenye mataifa mengine, wakati tuna wataalamu ndani ya nchi yetu ambapo serikali inaweza kuwekeza kupitia wao, kuwaelimisha, kuwapa vitendea kazi, wakaweza kufanya jambo hilo ndani ya nchi yetu, likawa na maslahi kwa nchi, lakini huduma ikasogea zaidi kwa wananchi.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.